Kijiji cha Panyako, Matungu.
Na sakata kuhusu dhahabu bandia ambapo inaripotiwa kwamba familia ya kifalme huko milki za Kiarabu imetapeliwa shilingi milioni 400 inazidi kuibua majibizano ya kisiasa kati ya naibu wa rais William Ruto na wafuasi wake na wale waliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM John Mbadi sasa anadai kwamba naibu wa rais William Ruto anapanga njama ya kumng'oa madarakani waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i kwa kumhusisha katika kashfa hiyo. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Sakata ya dhahabu bandia inazidi kuibua malumbano ya kisiasa, ingawa anayekisiwa kupoteza mamilioni ya pesa ni mtawala wa kifalme huko Dubai, Sheikh Al Maktoum. Sakata hii sasa inatumiwa kama silaha ya kisiasa humu nchini baada ya suala hilo kurindima mwishoni mwa juma katika mikutano ya kisiasa ya naibu rais William Ruto. Leo ilikuwa ni zamu ya mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi.
Forget about the stories about Raila Odinga should answer. The president is not part of it. How you bring in Raila and how you take away the president when the so-called video has mentioned all of them begs the question. But the truth is that the target is one Fred Matiang'i. That is the person they want to remove from office.
Lakini mbona Waziri Matiang'i?
We are not going to support removal of a cabinet secretary just because someone is not comfortable with him, or rather, just because someone feels he has taken over his responsibilities and that someone feels he is a hindrance to his 2022 quest for State House.
Hata hivyo, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei kwenye taarifa kwa vyombo vya habari amepuuzilia mbali madai ya Mbadi, akisema jaribio lake la kuingiza jina la Matiang'i katika vuta ni kuvuto hii ya kisiasa ni njama ya kuficha ukweli wa mambo. Sakata hii imeangaziwa pakubwa nchini baada ya kujitokeza sauti ya mazungumzo ya simu ya muhusika anayeaminika kuwa ni wa humu nchini na mwakilishi wa familia ya kifalme huko Dubai. Katika sauti hiyo majina ya Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na Waziri Fred Matiang'i yanatajwa, huku mzungumzaji wa humu nchini akimhakikishia mzungumzaji mwenye lafudhi ya Kiarabu kuwa shehena ya dhahabu iliyozuiliwa humu nchini itaachiliwa baada ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati. Hili limeonekana kutifua kivumbi.
Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan, Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii watu wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Sasa hawa watu tunawajua, hata hakuna haja ya kusumbuana na watu. Watu wanajua ni nani watu wa kuendesha, ni nani conmen.
Trying to bring in the prime minister as if he's part of the scam. The truth is he's not part of the scam. He's trying to solve the problem, because the problem, if it is not solved and has gone at that high level, being the prince, it means that you are the son to the sitting president.
Afisi ya upelelezi wa jinai inatarajiwa kuwasilisha faili ya uchunguzi wao mwishoni mwa wiki kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma, ambapo itatarajiwa kuwa ukweli kuhusu sakata hii huenda ukabainika. Jeff.